Sehemu ya 7 kama nakumbuka vizuri, katika msimu huu wa pili wa Mrembo Kipofu tuliisha pale ambapo Tensia pamoja na Inspector Elvis walikuwa pale nyumbani na walikuwa wanafurahia, wanataniana, wanacheka tu mara baada ya kutoka kule katika kituo cha jeshi la polisi ambako Tensia alikwenda kwa lengo la kumuulizia Elvis, ikiwa ni njia yake ya kumzuga tu Elvis ionekana kwamba alitoka nyumbani na kwenda kule katika kituo cha jeshi la polisi. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Mrembo Kipofu msimu wa pili, na mimi ninaitwa Felix Mwenda. Utatupata hapa Simulizi Mix kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye naye pia utampata kwa 0717 924 403. Usisahau ku download SMX app. Simulizi hizi na nyinginezo nyingi mpya utazipata katika application hiyo ya kisasa kabisa ambayo of course kama download kuanzia tarehe 17 kurudi nyuma mwezi huu wa 11, basi unaweza kuiupdate, yani ukaingia tena Play Store ukapakua tena, kwa sababu tumeweka toleo jipya kabisa zuri na utafurahia kuitumia application hiyo. Mida hii vijana matajiri wenye uwezo mkubwa wa kifedha ambao kila mtu alikuwa anatamani sana maisha kama ya kwao, ambao sasa walikuwa wamebakia wawili tu kutoka watano kama walivyokuwa wiki chache zilizopita, na wenzao kupukutika na kubakia wao wawili, yani Chiza Kajoro pamoja na George Mango, ambao sasa walikuwa kwenye hema la waombolezaji. Na ndio wakati ambao George alipokea ujumbe mfupi kwenye simu yake. Alikuwa juu lolote lililokuwa limewatokea baadhi ya vijana wake kule ambako alikuwa ameenda kumshambulia Inspector Elvis. Zaidi tu alikuwa amemweleza Bando awai akaficha gari kule garage. Hakikisha simu zote zilizowasiliana na vijana walioenda kumvizia Elvis mnachomoa laini na kuzichoma moto kabisa. Lakini pia hakikisheni lile gari lilotumika kule TRM limefichwa haraka sana. Ilizungumza vile SMS ile ambayo alikuwa ameiandika Rasio Kachinga kwenda kwa George Mango. Alipomaliza kuisoma akamtazama Chiza kwa macho ya mshtuko kidogo. Alikuwa anataka kumweleza mwenzake mashaka yake juu ya kina Makei, lakini alipogundua kwamba mahali pale kulikuwa na watu wengi, alisita kidogo kuendelea kuzungumza. Bwana George, vipi George, mbona umedua, kuna kitu gani? Aliuliza vile Chiza kwa sauti ya kunong'ona hivi. Nisubiri kidogo na kuja sasa hivi Chiza, alizungumza vile George, na kisha kainuka na kuelekea kule kule kwenye maegesho ya magari. Huko njiani alikuwa anaandika ujumbe kwenda kwa mzee Kachinga. Kimewatokea kitu gani mzee? Aliandika ujumbe ule na kisha aliutuma kwenda kwa Rasio Kachinga, na kule anaendelea tu kutembea kulifuata gari lake ambalo hili pembeni yake alikuwa amesimama mlinzi wake, na kabla hajalifikia ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Hakusubiri afika pale kwenye gari, alifungua mara moja ujumbe ule na kisha kusoma. Wameuawa wote. Nadhani ule mwanamke muuaji alitangulia kabla yenu, na gari wamelitambua kupitia ile video ya pale mtini pabu pale. Ndivyo walivyosema ujumbe ule wa Rasio Kachinga. Na pale pale George akapiga simu kwa Bando. Simu haikuita muda mrefu sana, ilipokelewa na Bando mwenyewe. Ndio bosi, vipi, kuna habari mpya? Aliuliza pale Bando mara baada ya kupokea simu ile. Sikiliza Bando, kuanzia sasa hivi hakikisha hiyo namba ya gari mnaibadilisha, na pia toa laini yako waliowasiliana na kina Makei, alafu nunue laini nyingine mpya haraka sana, aliagiza vile George. Na wakati ule alikuwa ameshafika kwenye gari, lakini wakati ule ule akamwona Chiza naye akiwa anafuata nyuma nyuma. Vipi George, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Aliuliza vile Chiza kwa sauti iliyokuwa na mashaka ndani yake. Chiza, nadhani adui yetu anatuzidi maarifa kila mara. Ule mpango wa kummaliza Elvis na wameshauvuruga tayari. Amewaua vijana wetu wote wanne wale ambao walikuwa wamekwenda na Bando. Alizungumza vile George kwa sauti ya chini ya kukata tamaa kabisa. Amewezaje kuwaua? Ina maana kwamba huyo muuaji anatufuatilia kwa karibu sana sisi na amegundua mipango yetu yote ambayo tunaipanga? Aliuliza vile Chiza kwa mshangao sana ulioambatana na uoga. Hapo na George naye akawaza jambo hivi. Chiza, kuna jambo mimi nalihisi hapa. Elvis anawezekana kwa asilimia kubwa sana anashirikiana na muuaji. Hebu fikiria kwanza, alimsaidia kumtoa yule daktari na nguo kwenye kifo, na pili alimsaidia kupambana na wale vijana waliotaka kumuua pale mawasiliano. Lakini kama haitoshi, jana usiku amemuua Ngaga na kisha akampigia Elvis. Kwa hivyo muuaji alijua fika kabisa kwamba Elvis alikuwepo katika eneo hilo, kwa sababu kila ambacho kinatokea Elvis alikuwa anajua.
Alizungumza vile George, na hapo wote walitulia kwa sekunde kadhaa kama vile walikuwa na waza jambo hivi. Ni kweli kabisa George, muuaji ni mtu wa karibu sana na Elvis. Alizungumza vile Chiza, na George akaunga mkono kauli ile huku akiwa anakubaliana jambo moja. Sasa kazi inabidi iwe moja tu, kuwafuatilia watu wa karibu wa Elvis, tumjulishe na Kachinga pia. Hiyo ndio ilikuwa ni mipango mipya ya hawa wawili ambao walipanga wamalize kwanza kula ndipo waanze kutekeleza mipango ambayo walikuwa wamejiwekea. Tayari staff officer alikuwa ameshamaliza kueleza jinsi ilivyokuwa, na sasa aliwaacha makamanda wengine watawanyika, na kisha RPC pamoja na RCO Kachinga walibaki ndani ya ofisi wakiwa wanazungumzia hili na lile kuhusu mtazamo wao tu. Ni wazi kabisa kwamba kuna jambo linaendelea afande. Nadhani Inspector Elvis atakuwa na jambo la kutueleza. Alizungumza vile staff officer, na RPC akaongeza vile vile. Lakini staff officer achana na hilo. Vipi, unafahamu lolote kuhusu yule mwanamke kipofu yule? Aliuliza pale RPC kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa udadisi ndani yake. Hapo staff officer alicheka kidogo. Afande, kwa kweli hata mimi nimeshangaa. Lakini kiukweli ni binti mzuri haswa. Alizungumza vile staff officer na wote walicheka kidogo. Uzuri wake kweli ni mzuri. Lakini nilikuwa najiuliza kwamba upofu aliupata akiwa na Elvis ama Elvis ndo alimpata yeye akiwa ni kipofu tayari? Aliuliza tena vile RPC Dosi. Kiukweli hilo sijajua, labda ni tatizo ambalo limetokea muda mfupi uliopita, maana yule binti ni mzuri kweli kweli. Aliendelea kusifia vile staff officer Lilunguru. Sema nini Lilunguru? Huyu Elvis naye aache ubaili bwana. Yana nashindwa hata kumnunulia hata ile workstick ya aluminium mpaka mchumba wake anatumia kifimbo kama anatoka shambani jamani. Alizungumza vile RPC Dosi, na hapo alizungumza mengi kabla ya kukubaliana kutafuta muda kusudi wa kukutana na Elvis ambaye angewapatia ripoti ya kazi waliokuwa wamempatia, yani kufanya uchunguzi wa siri kubaini askari polisi waliokuwa wanashiriki uhalifu ndani ya jeshi la polisi. Ndani ya nyumba ya Inspector Elvis kwenye eneo la makazi ya askari jeshi la polisi, Tensia alikuwa amejilaza kwenye moja kati ya kochi la watu watatu yaliyomo pale sebuleni. Ilikuwa ni kochi kubwa la watu watatu. Alikuwa anamtazama tu Elvis ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kochi la mbele yake tu lililokuwa linatazamana na lile ambalo alikuwa amekaa yeye Tensia. Tensia alikuwa anamuona Elvis akiwa anamaliza kukagua zile simu za wale marehemu wake na Makei, ambapo alikuwa ameandika baadhi ya namba za simu hasa kwenye simu ya Makei mwenyewe, na kisha alifungua simu yake na kuanza kupekua kwenye mitandao ya kijamii hadi alipoipata video ya tukio la asubuhi kule Mtini Pub. Umegundua lolote Elvis? Aliuliza pale Tensia huku akiwa amejilaza tu kwenye kochi. Mioni yake ya giza alikuwa ameivaa usoni mwake tu, na uso wake alikuwa ameuelekeza kule ambako alikuwepo Elvis ambaye hakujua lolote kwamba Tensia alikuwa anafuatilia kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Yani nimemaliza, nilikuwa nahitaji kuona tu sura ya huyo mwanamke na namba za gari lao tu. Alizungumza vile Elvis huku akiwa ananakili namba ya gari ile, na alipomaliza akampigia simu Inspector Doris. Alikuwa anamtaka kwenda TRA kufuatilia usajili wa gari lile dogo Toyota Voxy ambalo lilikuwa limetumika kwenye matukio kadhaa ya uhalifu. Na kisha baada ya hapo alikubaliana na Tensia kwamba wataenda kule Mtini Pub. Unajua Tensia, naomba unielewe jambo moja. Kule tunaenda kwa mambo mawili. Moja ni kupata chakula cha mchana, lakini la pili ni kuchunguza Ngaga alikuwa pale na kina nani ile jana kabla hajaenda pale Las Vegas usiku, ambako pia tutaenda kulinganisha maelezo yetu. Mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeshawafahamu marafiki wa Ngaga ni akina nani ambao ndio watu wanaotafutwa na muuaji. Hapo hata Tensia alikubali mpango ule wa Elvis kwamba ulikuwa ni kiboko. Mtakuwa mmewagundua na nani sasa? Kwani mimi wananihusu hao? Aliuliza vile Tensia ambaye moyoni mwake ni kama alikuwa na msanifu vile Elvis. Na niko kwambia kwamba ni wewe. Namaanisha kwamba ni jeshi la polisi. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anasema na kuchukua kila ambacho kilikuwa chake, na kisha aliingia navyo chumbani akimwacha Tensia akiwa amejilaza tu juu ya kochi. Mara baada ya kutoka ofisini kwa RPC, Alois Kachinga alikaa ofisini kwake akiwa anatafakari jinsi mambo yalivyokuwa na kwenda kwa kasi kweli kweli, na ukweli ulikuwa unazidi kukaribiwa kabisa, na kwa juhudi zake za kuficha ukweli huko zilikuwa zinakwama mara kwa mara, na washiriki wake walikuwa wanazidi kupukutika kila siku, kuanzia mwenyewe mpaka vijana wao pia. Kwa hivyo Elvis kwa sasa ameamua kunizunguka kabisa, hataki kabisa kunipatia ripoti, si ndio? Badala yake anapeleka ripoti kwa staff officer moja kwa moja, aliwaza pale RC Kachinga. Alafu na Inspector Doris naye anaonekana ameshaelezwa jambo huyu, maana ameshindwa kabisa kupokea simu ya Inspector Elvis mbele yangu. Aliendelea kuwaza pale Inspector Kachinga ambaye sasa aliona wazi kwamba mambo yake anaenda kubainika, kama sio ameshabainika tayari.
Hasa kwa Inspector Elvis pamoja na Inspector Doris. Lazima nifanye jambo kuzuia jambo hili lisiweze kutokea, alizungumza vile RCO Kachinga huku akiwa anabofya kikengele cha umeme katika meza yake kumuita sekretari wake, yani Mama Roda ama PC Amina, ambaye huyo mara moja aliingia mle ofisini. Kamtazama Inspector Doris kama amesharudi, mwambie aje hapa haraka sana, alizungumza vile RCO Kachinga bila kumtazama sekretari wake. Ndio afande, alizungumza vile Amina na kisha alitoka mle ofisini, na pale Mama Roda akatoka nje ya ofisi na haraka sana mara tu baada ya kufunga mlango akapiga simu kwa Inspector Doris ambayo haikuita sana, ilipokelewa tu mara moja. Samahani afande, uko wapi kwa sasa? Aliuliza vile Amina kwa sauti ya chini. Nipo hapo ofisini najiandaa kwenda kupata chakula cha mchana. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Inspector Doris. Afande anakuhitaji haraka sana hapo ofisini, alizungumza pale Amina na pale pale simu ilikatwa. Mida hii ya mchana Inspector Elvis akiwa amemshika mkono Tensia ndio walikuwa wanaingia ndani ya Mtini Pub na kwenda moja kwa moja kwenye ukumbi wa ndani ya baa hii ambayo hata mchana ungekuwa unahitaji taa kusudi kuona kilichokuwa kinaendelea, na hata sasa mlikuwa na taa za rangi zimewashwa na kuwawezesha kuona wateja wachache waliokuwepo mle ndani. Karibuni sana jamani, mmependezana wenyewe. Wawili hawa walipokelewa na mhudumu mmoja wa kike mcheshi na mchangamfu ambaye Inspector Elvis alimwomba wapeleke kwenye meza moja ya pembeni ya ukumbi ule mdogo wenye muonekano wa usiku, na huko alikuwa anamwagiza vinywaji ikiwa ni pamoja na kuomba aitwe mhudumu wa vyakula. Lakini pia dadangu, kama hutojali unaweza kuchukua na kinywaji unachotumia ukaungana pamoja na sisi. Inspector Elvis alitoa ofa kwa yule mwanamke kabla hajaondoka zake na kwenda kuwaletea kile ambacho alikuwa amehitaji. Unaona sasa akili yako ilivyokuwa mbovu wa Elvis. Kwa hivyo umezidiwa kiasi cha kutaka kutongoza huyo mwanamke mbele yangu, si ndio? Si bora ungeniacha tu nyumbani mimi, alizungumza Valentia kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kupendezwa na kile ambacho alikuwa anakifanya Inspector Elvis. Na sio kwamba kujua lengo la inspector, lakini alijifanya tu kusudi kumweka inspector mbali na ukweli. Tensia, mbona unakuwa hivyo mama? Si nishakueleza kwamba nakuja hapa kufanya kitu gani? Aliuliza vile inspector kwa sauti ya chini iliyokuwa ya kumbembeleza Tensia kusudi aache kuzungumzia swala lile. Ngoja nikae kimya, lakini usingekuja na mimi tu kama siku nyingine, alizungumza vile Tensia kwa mtindo wa kukubali aisha hivi. Tensia bwana, mbona unakuwa hivyo wewe? Unajua unasababisha naanza kujisikia vibaya sasa. Yaani unaona kama nakufanyia nini sijui, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ambayo ilionyesha kunyong'onyea kwa kile ambacho alikuwa amezungumza Tensia. Hata kama Elvis, mimi nimeshakuona kutoka usiku ulivyozidiwa, ndio maana umeona uje huku kutafuta. Kabla Tensia hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, Elvis akamuwahi juu kwa juu. Shh, bana kuja, hebu tulia kidogo. Mimi sijaja kufanya upuuzi kama huo. Wewe mwenyewe si utaona kitu ambacho nafanya, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ya chini. Sawa, na kuna kuondoka hapa kwenye meza, aliweka sheria yake Tensia kwa sauti ya kunong'ona hivi. Sawa, hamna shida, alitikia vile Elvis kwa sauti kama ya Tensia, yani ya kunong'ona, na kulikuwa anamtazama mhudumu wa kike ambaye alikuwa ameshakaribia meza yao, na huku mkononi mwake alikuwa amebeba tray iliyokuwa na vinywaji walivyokuwa wameagiza kina Inspector Elvis na Tensia, yani soda moja, chupa ya waini na pia kulikuwa na chupa moja ya bia. Mtu wa jikoni anakuja sio muda mrefu, alizungumza vile yule dada kwa sauti iliyojaa uchangamfu huku akiwa anaweka tray mezani, na kisha alianza kufungua vinywaji ambavyo alikuwa amevileta kabla ya kukaa kwenye kiti kimoja ambacho kilikuwa tupo karibia na pale ambapo kina Elvis walikuwa wamekaa. Karibuni sana jamani, alizungumza vile yule mhudumu, na huku Elvis alikuwa anachukua glasi yenye soda ya Tensia na kisha kumpatia mkononi. Asante, alizungumza vile Tensia, na kulikuwa na tabasamu moja matata ambalo hili lilimfanya hata yule mhudumu wa kike ashindwe kabisa kuficha la moyoni. Tunajua Tensia akitabasamu vinajitokeza vile vijishimo mashavuni, kwa vile alikuwa anazidi kuonekana mzuri zaidi. Kaka, mke umepata, hongera. Kina mke ule mzuri mpaka raha, alizungumza vile yule mhudumu, na Elvis na Tensia walitabasamu kwa pamoja. Mara baada ya Afande Amina au Mama Roda kuzungumza na Inspector Doris, hazikupita hata dakika mbili, vilisikika vishindo vya viatu vikija kwa mwendo haraka sana usawa wa ile ofisi, na sekunde mbili tu mbele akatoka Inspector Doris akiwa mwenye uso uliojawa na mashaka kweli kweli. Kuna nini? Aliuliza vile Inspector Doris kwa sauti ya chini iliyojaa wasiwasi. Kwa kweli hata mimi sijui. Bora uingie tu kamsikilize mwenyewe anasemaje, alizungumza vile Mama Roda, na hapo Inspector Doris hakuwa na namna. Alifuata mlango wa RCO Kachinga, na alipoufikia alisimama kwa sekunde kama 5 hivi. Alikuwa anajiuliza anaitwa kitu gani mle ofisini na Kachinga.
Na sio kwamba hakuwa anajua. Ukweli ni kwamba alikuwa ameshahisi ni kitu gani ambacho alikuwa anaitiwa, maana ukiachilia mbali tukio lilikuwa limetokea kule TRM ambalo yeye ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanamshuku Kachinga kuhusika na matukio kama hayo, lakini pia alikuwa ameshajua kwamba Kachinga ameshagundua kwamba muda ule alikuwa anazungumza na Elvis, na alikuwa na mara baada ya kukagua ile simu yake. Tasimama hapa mpaka saa ngapi? Bwana liwalo na liwe tu, alizungumza pale Doris kimoyomoyo huku akiwa anagonga mlango wa ofisi ya RCO. Ukweli aligonga mara moja tu. Ingia, ilikuwa ni sauti kavu kutoka ndani ya ofisi ile. Shikamoo afande, alisalimia vile Inspector Doris, na kabla hajamaliza akatupia swali moja la ghafla tu. Doris, unanificha kitu gani? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti kavu na tulivu, na kwa alikuwa ni uso wake na kumtazama Inspector Doris ambaye moja kwa moja alizania kwamba swali lile ilikuwa ni kwa ajili ya mawasiliano aliyokuwa ameyafanya na Inspector Elvis wakati ule. Sikufichi chochote afande, alijibu vile Doris kwa kujiamini, huko kichwani mwake alikuwa ameshaandaa jibu la mawasiliano na Elvis. Haunifichi kitu Inspector, sio? Ulizania kwamba itakuwa ni siri kama ulienda Mtini Pabu na ukanidanganya kwamba ulienda kununua vocha hapo nje dukani, si ndio? Ukweli Inspector Doris hakuwa ametegemea swali kama hilo, aliduaa tu mara baada ya kuulizwa vile. Haya, niambie ulifuata kitu gani Mtini Pabu na kwa nini ulivyokuja hapa ukanidanganya? Aliuliza pale RCO Kachinga swali ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa Inspector Doris, na sio kwamba hakuwa anajua jibu sahihi la swali hilo, lakini ukweli ni kwamba Doris hakuwa na ujasiri wa kutoa majibu ya ukweli mbele ya RCO Kachinga, yani kwamba alikuwa muamini kabisa afande wake huyo. Afande, naomba nisamehe sana kwa kusema uongo muda ule. Nilifanya vile kwa sababu sikuwa nimeaga, alijibu vile Inspector Doris kwa sauti ya upole, akiwa ameshajua kwamba RCO Kachinga naye alikuwa ameshaiona ile video ambayo inamuonyesha akiwa anafanyiwa fujo pale Mtini Pabu. Inspector, msamaha una nafasi kabisa. Nataka nijue kwa nini hukuagana na mimi na ulienda kufanya kitu gani pale Mtini Pabu? Aliuliza vile RCO Kachinga ambaye sasa aliongeza ukali kidogo. Sikuaga kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nitarudi mara moja tu. Nilienda kuangalia supu afande, alizungumza vile Inspector Doris, na pale Kachinga alicheka kwa dharau kidogo. Supu? Haya bwana. Na huyu Inspector Elvis mlikuwa mnazungumza kitu gani mpaka ukashindwa kunieleza kwamba ulikuwa unazungumza naye? Na ukasema kwamba ulikuwa unazungumza na mume wako, kumbe ni uongo kabisa. Aliuliza pale RCO Kachinga, na hapo Inspector Doris akameza mate kwa kigugumizi. Afande, kiukweli nilikuwa nazungumza na mume wangu, lakini Inspector nilizungumza naye mwanzo aliniambia kwamba kuna sehemu anaenda, akirudi atanijulisha kusudi tuonane. Alijibu vile Inspector Doris na kutegemea kwamba ule ndio ulikuwa ni mwisho wa maswali, lakini kumbe alikuwa anajidanganya tu. Hivi siku hizi umeanza kufanya kazi na staff officer? Kwamba ulipopata taarifa ya kule TRM ukamwambia staff officer moja kwa moja badala ya kumwambia mkuu wako wa kitengo, yani RCO? Aliuliza vile RCO kwa sauti ya ukali kidogo. Hapana afande, ni staff officer mwenyewe ndio aliyeniambia kwamba nijiandae kwa safari ya kwenda TRM. Mimi sikuwa na taarifa zozote hapo mwanzo, alizungumza vile Inspector Doris, na hapo RCO Kachinga akazidi kupandwa na hasira zaidi, na alijua kabisa kwamba Inspector Elvis aliwasiliana moja kwa moja na staff officer, kwa ni wazi kabisa kwamba Elvis na Doris wanamzunguka yeye. Lakini ulipaswa kunijulisha kabla hujaondoka hapa. Unajua kitu ambacho umesababisha. Alisita kidogo kuzungumza bwana Kachinga na kubaki akiwa ametoa macho tu kwa Inspector Doris. Ilikuwa na mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anataka kuzungumza vitu ambavyo Inspector Doris hakutakiwa kabisa kuvisikia hata kwa bahati mbaya. Hapo Kachinga alichezesha akili yake na kisha kuendelea kuzungumza. Umesababisha mimi nionekane sifanye kazi kiufasaha hapa ofisini, alizungumza vile Kachinga kuweka mambo sawa. Samahani sana afande, lakini sio mimi, ni Inspector Elvis ndiye aliyewasiliana na staff officer na kumweleza kuhusu tukio hilo. Alijitetea vile Inspector Doris ambaye alizania kwamba pengine RCO angeshindwa kuendelea kushusha tuma kwake kutokana na jambo hilo kumuhusu mkubwa wake wa jeshi lao la polisi, lakini ukweli ni kwamba haikusaidia kabisa. Leo kwanza Doris alikuwa anazidi kumpandisha hasira RCO Kachinga. Kwa nini awasiliane na staff officer na sio mimi? Swali hilo lilikuwa ni swali ambalo Doris alishindwa kabisa kulijibu, japo alikuwa anafahamu kabisa jibu lake lilikuwa ni nini. Ukimpigia simu Elvis sasa hivi na uweke loudspeaker hapa, muulize ni kwa nini amewasiliana na afande Lilungulu badala ya mimi juu ya jambo hili. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Inspector Doris ambaye kiukweli alianza kusita kufanya kile ambacho alikuwa ameamriwa afanye na kutaka kutoa sababu ya kwamba hakuwa na vocha, lakini kabla hajatoa sababu hiyo dhaifu akasikia sauti. Inspector, mbona umeduaa? Hebu fanya kama nilivyokueleza sasa hivi.
Safari hii Kachinga alizungumza kwa sauti ya juu iliyojawa na hasira kali kweli kweli. Inspekta Doris kuona vile akatoa simu yake haraka na kuipiga kwa Inspekta Elvis kama alivyokuwa ameambiwa na afande wake Kachinga. Na huku alikuwa anaweka loudspeaker na simu ile ilianza kuita. Haikuchelewa sana kupokelewa. Ilipokelewa na Doris alimtazama Kachinga usoni ambaye pia alikuwa amemkazia tu macho Doris. Na huku alikuwa anasikia muziki laini sambamba na maongezi ya watu waliokuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa ba. Hello Doris, vipi, kuna issue? Ilisikika vile kwa uwazi kabisa sauti ya Inspector Elvis. Hakuna, ila nilikuwa nataka kujua sasa hivi uko wapi? Aliuliza vile Doris huku Kachinga bado alikuwa amemkazia macho tu. Niko mtini pabu hapa, vipi ulifuatilia zile namba za gari? Aliuliza vile tena Inspector Elvis. Hapo Doris akamtazama tena RCO Kachinga ambaye alimkonyeza lile konyezo la kuonya kwamba ole wako usipojibu. Nimeshawapigia wamesema kwamba utanipatia jibu, alijibu vile Inspector Doris, na kabla hajauliza swali la pili la kwamba ni kwa nini alitoa taarifa kwa staff officer badala ya kutoa taarifa kwa RCO, Inspector Elvis ndiye aliyewahi kuzungumza. Basi poa Doris, ukijua lolote utanitafuta, wacha kwanza nipate chakula cha mchana hapa, niko na tensia. Alizungumza vile Elvis na kisha alikata simu pale pale. Ameshakata afande, alizungumza vile Doris ambaye kimoyomoyo alikuwa ni kama anashukuru hivi kwa kitendo cha Elvis kukata simu ile. Mpigie tena na umwambie aje haraka sana hapo ofisini, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anachukua simu yake na kuandika ujumbe mfupi na kisha aliutuma kwenda kwa George, huko Doris alikuwa anapiga tena simu kwa Inspector Elvis. Sister Magdalena kutoka ameamka asubuhi ya siku ile alikuwa anawaza sana juu ya simu aliyokuwa amepigiwa usiku na Sister Marieta kuhusu Neema na mtoto wake. Ni wazi kabisa kuna jambo alikuwa amelihisi juu ya mtoto huyo, na kitu ambacho yeye Sister Magdalena alikuwa na uhakika nacho ni kwamba Sister Marieta hakuwa anamfahamu kabisa Neema ni nani na hakuwa anajua lolote kuhusu mtoto wake Tensia. Na kama ni kweli alimuona msichana kipofu aliyefanana na binti wa Neema, na uhakika kabisa hawezi kuwa amefananisha, lazima itakuwa ni kweli kabisa ni yeye. Alikuwa anawaza pale Sister Magdalena huku akiwa anachukua simu yake. Wacha nimpigie simu kwanza. Na uoga sana. Neema sija akabainika kwamba ndiye Neema aliyenusurika kwenye kifo miaka ile. Wabaya wake wanaweza kummaliza kabisa. Wacha nimpigie simu anieleze kuhusu huyo binti kipofu ni nani. Alizungumza pale Sister Magdalena huku akiwa anabofya nambari ya Neema kwenye simu yake na kisha aliweka simu ile sikioni. Hakika sister huyu alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi sana juu ya Neema pamoja na binti yake, ukizingatia yeye ni mmoja kati ya watu wachache wanaofahamu juu ya uwepo wa Neema na alimsaidia kwa asilimia kubwa sana Neema kuendelea kuishi mpaka leo. Sekunde kama 30 zilipita, simu ilikuwa inaendelea kuita tu, na ndipo baadaye simu ile ilipokelewa. Hello Neema, vipi hapo ulipo, tunaweza kuzungumza jambo? Alizungumza pale Sister Magdalena. Sister, kuna kitu gani kimetokea? Nipo hospitali hapa nahudumia wagonjwa, alizungumza vile Neema ambaye sasa alikuwa tayari ni mtu mzima wa zaidi ya miaka 40 hivi, na ilikuwa ni zaidi ya miaka 20 kutoka familia yake na mpenzi wake Hamisi wauawe kinyama. Hebu naomba utafute sehemu salama, kuna jambo nataka tuzungumzie sasa hivi, alizungumza vile Sister mzee Magdalena, na kisha alikata simu ile. Alianza kuwaza juu ya jambo hili ambalo lilikuwa limetulia kwa miaka mingi na sasa lilikuwa linaonekana kutaka kuibuka upya. Sister Magdalena alianza kukumbuka watu ambao walielezwa na Neema kwamba walihusika katika matukio yale ya kutisha kipindi kile. Wengine hakuwa kabisa anawafahamu, kama wale vijana watano hakuwa anawafahamu, lakini alimkumbuka RC wa kipindi kile, yani Jacob Muhando, ambaye huyu alizurumu nyumba ya mjomba wake Neema akiwa anajifanya kwamba alikuwa amenunua kutoka kwa mtu aliyekuwa anamdai marehemu, japo kulikuwa na watu kama yule askari mpelelezi aliyehusika kuchunguza ile kesi na wengine ambao walijua kabisa kwamba hawawezi kubali kumuona Neema akiwa hai bado. Lakini wakati sister anaendelea tu kuwaza, akakumbuka jambo. Muhando si aliuawa huyo? Alizungumza vile Sister Magdalena kwa sauti ya chini. Ameuliwa na nani? Na ni kwa nini auliwe? Inawezekana Neema kuna jambo ananificha huyu, alijiuliza vile Sister Magdalena huku akiwa anaitazama tena simu yake akiona inachelewa kuingia simu kutoka kwa Neema. Ni kweli kabisa kwamba Inspector Elvis aliona simu kutoka kwa Inspector Doris. Safari hii hakuhangaika kuipokea tena, maana ndio kwanza alikuwa anaanza maongezi na yule mwanadada ambaye alikuwa ameshaanza kuchangamka. Lakini unajua nini dadangu? Hapa kwenu ni pazuri sana hapa eh? Wanapenda sana kuja watu wenye pesa zao eh? Alichokoza pale Inspector Elvis. Hapa eh? Sana, yani wanakuja mabosi na pesa zao tu. Hasa mida kama hii ya jioni utaona jinsi magari yanavyojaa hapa nje, Alisifia vile yule mwanadada ambaye alikuwa anaendelea tu kubugia bia za ofa kutoka kwa Inspector Elvis. Niliona jana mchana hata yule marehemu Gaga alikuwepo, si unamfahamu yule jamaa yule? Aliuliza vile Elvis akiwa na mtego wa kumwingiza mwanadada kwenye maongezi aliyokuwa anahitaji yeye. Yaani wayansha tu, utadhani namuona kabisa jana alivyokuwa na kunywa pombe na wenzake waliokuwa pale. Alizungumza vile yule dada huku akiwa anaonyesha meza ya tatu kutoka pale ambapo alikuwa amekaa wao. Yaani kwamba alikuwepo jana mchana. Hivyo wale jamaa nao ni wa hapa mjini, mbona mimi siwafahamu? Aliuliza vile Elvis akiwa anajifanya kama ni maongezi ya kawaida tu katika kuchangamsha kijiwe. Wenyewe wanaita kuchangamsha genge. Kwani wao kuwatazama vizuri? Wewe kwani wao juu ya kina George pamoja na Chiza na marafiki zake? Na siku zote ukiwaona kwenye pombe utawakuta wako pamoja. Maana zamani walikuwa wanapenda sana kuja watano. Alizungumza vile yule mwanadada ambaye wakati mwingine alikuwa anainuka na kwenda kuhudumia. Anko, kama simu yako inaita hivi? Alizungumza vile yule dada huku akiwa anaonyesha simu mezani. Achana naye huyo msumbufu tu huyo. Alizungumza vile Elvis, na yule mwanamke alishika kidogo kabla hajaongea kwa ishara ya midomo hivi. Yule dada alizungumza vile kwa midomo yake kwa umakini mkubwa sana kusudi Tensia asisikie. Si alikuwa anaona kwamba Tensia alikuwa ni kipofu, kwa hivyo asingemuona kabisa vile ambavyo alikuwa anachezesha midomo. Elvis naye alishika kidogo bila kujibu chochote kile, kisha alipotezea tu jambo hilo. Unasema kwamba George ni yupi huyo? Aliuliza vile Elvis. Anaitwa George Mango. Ana ile garage yake kubwa kule barabara Matalawe kule. Alizungumza vile yule mwanadada, na hapo Elvis alitabasamu kidogo kwa maana kwamba alikuwa anaijua vizuri ile garage. Unamaanisha kwamba ile GM Auto Garage? Aliuliza vile Elvis ambaye sasa alianza kuona kwamba kazi inazidi kulegea na ilikuwa inakaribia kupata ufumbuzi kabisa. Ndio huyo huyo. Alikuwa anacheza. Yule sijuagi hata anafanya kazi gani yule, lakini ndio marafiki zake wakubwa sana. Alizungumza vile yule dada. Sio tu kwamba Elvis alifahamu sehemu ambayo anaweza kumpata George, lakini pia alijua akishampata George atafanikiwa kupata chanzo cha mauaji na pengine kumpata muuaji mwenyewe kabisa. Wakaendelea kunywa na kula huku akiwa anazungumzia hili na lile. Mida hii huko Chipole, magharibi mwa mji wa Songea, ndani ya eneo ambalo linakaliwa na watawa wa kanisa Katoliki, kwenye moja kati ya nyumba hizo alionekana mwanamama mmoja mwenye kati ya umri wa miaka 38 na 9 ama 40 hivi. Alikuwa anafungua mlango wa nyumba hiyo ndogo na kuingia ndani. Alikuwa amevalia nguo za wauguzi. Aliingia ndani na kutoa simu yake na kisha aliipiga huku akiwa amesimama. Simu ile ilianza kuita. Huyu alikuwa ni Neema, mwanadada ambaye alishawahi kubakwa na vijana watano akiwa anatoka shuleni na mpenzi wake Hamisi kuuawa, na siku tatu mbele kuuawa kwa mjomba shangazi yake pamoja na dada wa kazi. Ndio sister, nimeshaingia ndani, tunaweza kuzungumza sasa. Alizungumza vile Neema mara baada ya simu yake kupokelewa. Hivi Neema, Tensia yuko wapi kwa sasa hivi? Aliuliza vile Sister Magdalena na kumstua sana Neema ambaye alikuwa anajua kwamba swala la Tensia kuwepo hapa nchini alikuwa analijua yeye tu pamoja na Antonio. Sasa kwa nini Sister Magdalena anamuulizia kuhusu Tensia? Yupo kwa mjomba wake huko Filipino, kwani kuna nini sister? Aliuliza vile Neema au mama Tensia ambaye sisi tunamjua kama ni mrembo anayejifanya kwamba ni kipofu. Na huku alikuwa anainua uso wake kutazama picha kubwa ukutani ambayo hii inamwonyesha Tensia akiwa katika tabasamu pana kweli kweli. Sister Marieta alinipigia simu anasema kwamba amemuona msichana anafanana kabisa na Tensia, na tena alimuona yeye ana matatizo ya macho ambaye anahitaji msaada wa kwenda kutibiwa, ndio maana akaamua kuniuliza kama ni yeye. Alieleza vile Sister Magdalena, na hapo Neema kaanza kuhisi kwamba muda wowote ule mwanaye atabainika na kuingia kwenye mikono ya sheria. Kwani wewe sister ulimjibuje mara baada ya huyo Sister Marieta kukuuliza? Aliuliza vile Neema akiwa anaonekana kushtuka waziwazi. Nilimwambia kwamba huyo atakuwa sio amemfananisha tu, kwa sababu Tensia yeye hayupo nchini kabisa. Vipi, kuna jambo unajaribu kunificha Neema? Aliuliza vile Sister Magdalena. Hapo Neema akakwama kidogo. Ukweli alikuwa anamwamini sana Sister Magdalena ambaye anamfahamu maisha yake yote kutoka mwanzo na ndiye aliyomfikisha kule Chipole, lakini kwa swala ambalo alikuwa analifanya sasa hivi pamoja na mwanae Tensia lilikuwa ni gumu sana kumweleza sister huyo, kwa sababu mpaka dakika ya leo tayari mwanae alikuwa ameshafanya mauaji mengi na tena ni makubwa na ya watu maarufu sana. Neema, mbona kimya, kuna jambo unanificha? Aliuliza tena Sister Magdalena. Hapo Neema aliona kwamba akichelewa kujibu itazidi kumtia mashaka Sister Magdalena. Hapana sister, kwa nini ni kuficha jambo? Alijibu vile tu Neema ili kusudi kuondoa ngoma juani tu. Sawa basi tuyaache hayo. Lakini Neema, unaweza kunijibu kama nikikuuliza swali?
Aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti ya upole, na bila kujiuliza mara mbili Neema akajibu, kwa nini nisikujibu sister? Nitakujibu tu, iwe nafahamu jibu lake ama nitakuwa sifahamu, lazima nikujibu tu. Alizungumza vile Neema, na hapo akamsikia Sister Magdalena akiwa anashusha pumzi ndefu, na kisha zilipita kama sekunde 4 au zaidi hivi, ndipo ikasikika sauti ya upole kutoka kwa Sister Magdalena. Neema, wewe unafahamu kitu gani juu ya kifo cha yule polisi mstaafu Mzee Muhando? Hapo Neema alihisi mwili umemsisimka kwa uoga mara baada ya kuulizwa swali hilo, lakini akajua kwamba kama atachelewa kujibu atamtilia mashaka Sister Magdalena, mtu ambaye ndiye mama yake na ndugu yake, ukiachilia mbali Antonio pamoja na Tensia. Ni Sister Magdalena ndiye Mtanzania pekee ambaye anafahamu kwamba Neema bado ni mzima na yupo huko Chipoli anaishi tu. Na licha ya hivyo, lakini alikuwa anamheshimu sana sister huyo kama mzazi wake kabisa ama mlezi wake. Hakutaka kumkwaza ama kulalamikiwa naye juu ya kuendesha kazi ya kisasi bila kumjulisha yeye. Japo alikuwa anafahamu kabisa kwamba sister huyo asingeweza kukubaliana naye juu ya mpango wake wa kisasi ambao huwa alishawishiwa tu na Dr. Antonio pamoja na mwanae Tensia, ambaye huyu alijazwa sumu za kutosha huko mafunzoni na msemanali huyo wa Filipino kwamba ahakikisha analipiza kisasi. Kiukweli sister, hata mimi nimesikia tu kwamba ameuawa, tena sio peke yake. Kuna askari wengine wengi tu wameendelea kuuawa baadaye, lakini bado sijasikia kama muuaji amekamatwa tayari. Alijibu vile Neema akiwa anajaribu kujiweka mbali na tuhuma ambazo Sister Magdalena alikuwa anajaribu kuzielekeza kwake. Neema, una kila sababu ya kwenda Matogoro kuonana na Sister Marieta, kuweza kuweka sawa zaidi hili swala na kumuondoa wasiwasi kabisa juu ya huyo msichana ambaye anafanana na Tensia. Alizungumza vile Sister Magdalena kwa sauti ya upole na msisitizo, yani ile sauti ya mama kwa mwana hivi. Sister, mimi nitaanzaje kuanza kujieleza kwamba huyo sister sio Tensia? Si atanishangaa sana sasa? Aliuliza vile Neema kwa namna ya kupingana na swala lile. Alikuwa anaona kwamba swala hilo kwake ilikuwa ni kibarua kikubwa sana. Neema, umeweza kuitunza siri hii kwa muda mrefu sana. Ni vyema kama ukiondoa mashaka ya watu na kuweka mbali hisia zao juu ya binti yako. Wenenda kamwambia tu Marieta kwamba nimekupigia simu na nimekueleza kuhusu mashaka yake juu ya msichana kwenye picha nyumbani kwako na msichana kipofu aliyemuona pale kanisani. Vinginevyo anaweza kutaka kuhakikisha juu ya huyo msichana ambaye anataka kumsaidia kutafuta wafadhili wa kumsaidia matibabu ya macho. Alishauri vile Sister Magdalena ambaye alikubaliana naye na waliagana na kukata simu ile. Hapo ndipo Neema ambaye hakuwahi kufikiria kwamba kuna mtu atakujua mipango ya binti yake ambaye kwa sasa huko Tanzania hakuwa anafahamiana kabisa na watu wengi, ikiwa pia ni watu wachache sana waliokuwa wanafahamu kwamba ni binti yake. Alianza kuhisi kwamba binti yake karibu anaenda kubainika na kuingia hatarini. Haijalishi kama atakuwa amemaliza kazi ama la, lakini hakuwa tayari binti yake ashikwe na kesi ya mauaji ambayo alikuwa ameyafanya. Naye alienda kufanya kitu gani sasa pale Matogoro? Alikuwa anajiuliza pale Neema huku akiwa anabofya tena simu yake kutafuta namba ya Tensia ambayo hakutumia muda mrefu kuipata, lakini ile tu anataka kupiga akawa amekumbuka jambo. Usipige simu, mimi ndo nitakuwa naanza kukupigia. Kama kuna lolote niachie ujumbe tu nitaukuta. Hapo Neema alisita kidogo kupiga simu ile na kuanza kuandika meseji. Tunahitaji kuzungumza. Kuna taarifa kwa utabainika muda sio mrefu, na mimi najiandaa kuelekea Matogoro. Aliandika ujumbe ule kisha aliutuma kwenda kwa Tensia. Halafu alisimama na kisha kuitazama picha ya Tensia ukutani na kisha alitoa na kuipeleka chumbani kwake. Aliifungia kwenye sanduku halafu alitoka pale nyumbani kwake na kuelekea hospitali. Alienda kuaga kwa mganga mkuu kwamba anahitajika kwenda mjini. Kulikuwa na dharura ambayo alikuwa ameipata. Huyu anaitwa Neema. Ni mwanamke ambaye watu wengi wanajua kwamba alishauawa na kuzikwa miaka mingi sana iliyopita. Msichana ambaye alishuhudia mauaji ya kutisha ya wapendwa wake, yani mpenzi wake Hamisi Komba, mjomba wake, shangazi yake pamoja na dada yao wa kazi ambao waliuawa na watu ambao wengine wangekuwa ni msaada kwake kupata haki yake ya kisheria mara baada ya kubakwa na kuuawa kwa mpenzi wake Hamisi Komba ambaye ndiye baba wa binti yake Tensia. Badala yake akashuhudia uonevu mkubwa sana ukitokea. Mkuu wa upelelezi badala ya kumsaidia katika kesi hizo ndo kwanza alimtaka afe na kujimilikisha nyumba ya mjomba wake. Machungu aliyoyapata katika kipindi chote cha maisha yake alitosha kwa ushawishi mkubwa sana wa kulipiza kisasi ambacho kiliandaliwa kwa miaka zaidi ya 20 iliyopita. Alikuwa anasaidiwa na Antonio Francis, mpango ambao umeshafanikiwa karibia nusu yake, japo mpango ule umezalisha vifo vingine vingi sana kuliko hata wahusika waliotakiwa kuuawa. Lakini mpango huu hautokamilika pasipo kuuawa kwa George. Alizungumza vile Neema ambaye alikuwa anatembea kuifuata hospitali.
Na kwa alikuwa anakumbuka jinsi George alivyoidumbukiza bisibisi shingoni mwa Hamisi, na kisha alianza kuongoza kumwingilia kimwili yeye, na kwa alikuwa anaongoza kumwingilia kimwili huku yeye akiwa anapoteza fahamu kule mtoni. Wakati Elvis pamoja na Tensia wakiwa na yule mwanamke aliyokuwa amewahudumia pale Mtini Pub wakizungumza mambo mengi ya kawaida tu. Ilikuwa ni mara baada ya kupata kile ambacho Elvis alikuwa anahitaji kukipata, na kwa alikuwa anaendelea tu kunywa vinywaji vyao, yani wakati Tensia alikuwa anakunywa soda, Elvis alikuwa anakunywa mvinyo na yule dada alikuwa anakunywa bia. Elvis alikuwa anawaza juu ya kumpata George ambaye alijua fika kwamba kama kweli alikuwa na marehemu Ngaga mchana, basi lazima leo atakuwa msibani, hawezi kuacha kwenda kumzika rafiki yake Ngaga. Halafu kama Kachinga alikuwepo jana eneo la tukio, ni wazi kabisa kwamba alikuwa na Ngaga. Je, walikuwa wawili tu ama kuna watu wengine walikuwa nao? Alikuwa anawaza pale Elvis huku akiwa anaendelea tu kukandamiza waini yake huku akiwa anamsaidia Tensia kumsogezea glasi ya soda mkononi. Hakika ilipendeza sana, tofauti na siku zote. Ni kama leo mahaba yalizidi zaidi kiasi cha dada mhudumu kuwasifia kila mara jinsi walivyokuwa wamependana, na kwa muda wote wakiendelea tu na maongezi yao ya kawaida tu, kabla baadaye hawajastuliwa na sauti ya kike iliyokuwa imechangamka kutoka upande wao wa kulia mle ndani ya baa. Ho jamani, shemeji, kumbe na wewe unakujaga hapa? Mbona Pamela haupo naye? Alafu huyu ni nani? Yalikuwa na maswali mfululizo ambayo ni kama yalianza kumchefua kila mmoja pale ambapo walibakiwa wamemkazia tu macho yule mwanamke ambaye alikuwa anavuta kiti na kukaa upande wa kushoto mwa Elvis, maana upande wa kulia alikuwepo Tensia. Wote walimtazama mwanamke huyo ambaye sio uvaaji wake tu ambao ulionyesha kwamba alikuwa na msharuko, hata sura yake pia ilikuwa imepauka kweli kweli kwa mkorogo. Tunajua tena mikoa yenye baridi, halafu unajifanya unatumia mkorogo jinsi unavyokuwa. Wakati Elvis anawaza namna ya kumjibu yule mwanamke ambaye sio tu kumfahamu, lakini pia alikuwa anapajua hadi pale ambapo alikuwa anaishi. Alikuwa ni jirani kabisa na nyumbani kwa shangazi yake Pamela. Huyo mwanamke akaongeza maswali mengine zaidi. Alafu mbona kama ni kipofu huyu mdada jamani, lakini ni mzuri. Vipi lakini umewasiliana na Pamela leo? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye sio mapepe ya mdomoni tu, hata macho pamoja na midomo yake ilikuwa inaonekana wazi kwamba alikuwa ni mapepe. Na kabla hata hajajibiwa swali lake tayari alishamgeukia yule mwanamke mhudumu. Wewe si mhudumu hapa eh? Hebu niletee kwanza bia ya baridi ya taripia shemeji yangu hapa. Alizungumza pale yule mwanamke ambaye alikuwa mwembamba kama mwiko wa mboga. Na hapo mhudumu akamtazama Elvis kama vile alikuwa anaomba ruksa yake hivi. Kitendo kile yule mwanamke alikiona, kwanza alishangaa kishangingi hivi. Mbona unamtazama Elvis unadhani ataninyima bia shemeji yake mimi? Nadhani mpaka hapo Tensia alikuwa ameshachoshwa na mwanamke huyu ambaye kwa haraka haraka ungejua kabisa kwamba hakuwa anamuona, lakini uhalisia ni kwamba Tensia alikuwa anamuona vizuri kabisa na akaamua kumzingua. Elvis, kwani huyo ni nani anayekuita shemeji yako? Ninamfahamu kweli mimi? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya ukorofi kidogo akiwa amekaza uso mbele tu. Alikuwa anaonyesha kama alikuwa amechukizwa na mgeni huyo alikuwa ameongezeka katika meza ile, kiasi cha Inspector Elvis kushangazwa na ile hamaki ya Tensia. Lakini kabla hata Elvis hajajibu, yule mwanamke akadakia. Shemeji, kwani huyu mwanamke kipofu ni nani? Anaonekana kwamba ni jeuri. Aliuliza vile yule mwanamke kwa sauti ambayo ni wazi kabisa alikuwa imejaa dharau, na huku alikuwa anamtazama Tensia kwa macho ya kubeza na midomo ameibinua hivi. Hapo hata Elvis hakuweza kuvumilia. Ni mchumba wangu huyo, ndio maana nashangaa ni kwa nini unaniita mimi shemeji, aliuliza vile Elvis, na hapo sasa ungeweza kusikia mshangao wa sauti ukimtoka huyo mwanamke. Ha! Huyu shemeji, yaani umemwacha Pamela na macho yake yote mawili umemfuata huyu kipofu kwa sababu ana shepu na sura nzuri ama? Aliuliza pale yule mwanamke kwa sauti ile ile ya kushangaa, mchanganyiko na dharau ndani yake. Samahani dada yangu, naomba uishi hapo hapo, kwa vile nitaka nivumilie umalaya wa Pamela au? Aliuliza pale Elvis kwa sauti ya chini ambayo ilionyesha kuchukizwa kweli kweli. Hata kama shemeji, lakini mlipendana wenyewe. Kabla hata yule mwanamke hajamaliza kuzungumza, Elvis alisimama. Dada, unanidai bei gani? Aliuliza pale Elvis huku akiwa anatoa wallet yake mfukoni. Unadaiwa hizi bia zangu mbili tu, zile nyingine ulishalipia tayari, pamoja na soda na waini yako pamoja na chakula, alizungumza pale yule mwanamke mhudumu. Okay, sasa hiyo ni 3,000 sio? Basi chukua hii, utaendelea kunywa tu, acha sisi tuondoke, alizungumza pale Elvis huku akiwa anatoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia yule mhudumu. Shemeji, na mimi naomba tabia mbili basi, alizungumza pale yule mwanamke aliyekuwa mwembamba kama mwiko wa mboga. Eti Elvis, ole wako mwachie hela huyo mwanamke, alizungumza vile Tensia huku akiwa anampapasa papasa na kumshika Elvis shati lake. Wala usio na wasiwasi kabisa Tensia, siwezi kutopa pesa yangu kwa mtu kama huyo, Alizungumza vile Elvis huku akiwa anarudisha wallet yake mfukoni. Alimshika mkono Tensia na kisha kumsaidia kuchukua vitu vyake, na Tensia akawahi kuchukua fimbo yake, na kisha hao walianza kuondoka zao. Eti, yaani wewe kipofu unajifanya mjanja, unamjua Pamela ni nani wewe? Alizungumza vile yule mwanamke huku akiwa anausindikiza wawili hawa kwa macho walikuwa wanapotelea nje ya ukumbi wa Mtini Pub. Huyu anaitwa Siamini. Sio kwamba ni rafiki wa damu sana wa Pamela yule mwanamke wa zamani wa Elvis, lakini ni jirani tu katika nyumba ambayo Pamela alikuwa anaishi. Ina nyumba kama ya tatu kutoka nyumba ambayo alikuwa anaishi Pamela na shangazi yake. Ni watu ambao walikuwa na warafiki wa kawaida tu, japo walishawahi kukutana mara kadhaa wakiwa katika mawindo. Hata walishawahi kukaa mara moja na Elvis kwenye kantini ya magereza wakinywa pombe. Kwa hivyo walikuwa wanajuana kidogo. Elvis pamoja na Tensia walitembea kuelekea sehemu zilizopo bajaji, huku kichwani kwa Elvis alikuwa ameshapanga safari ya kwenda Las Vegas Motel. Lengo ni kwenda kupata habari za Ngaga kwamba alikuwa na nani pale jana usiku, akitaka kuhakikisha kama kweli alikuwa na George, na vipi kuhusu Kachinga aliyekuwepo pale pia. Saa 9 kamili ndio mida ambayo Neema au mama yake na Tensia alikuwa anashuka kutoka kwenye daladala mbele ya kanisa Katoliki la Matogoro. Akavuka barabara na kuingia kwenye viwanja vya kanisa na kugeuka na kisha alitazama upande wa kushoto kwake, ila kule ambako ilikuwa inaelekea barabara, ambapo aliweza kuliona eneo ambalo lilikuwa limetawaliwa na kichaka kikubwa tu chenye nyasi ndefu. Ni eneo ambalo miaka ya nyuma palikuwa na nyumba ya mzee Komba Mafagio, yaani babake mzazi wa mpenzi wake Hamisi. Neema alipeleka macho yake mbele katika eneo la jirani na pale akaiona nyumba moja kubwa sana ya kisasa ikiwa imezungukwa na uzio mkubwa sana wa ukuta wa tofali na simenti. Ni eneo ambalo miaka 22 iliyopita palikuwa na nyumba ya mjomba wake na nyumba ambayo hata yeye pia alikuwa anaishi humo, na humo ndimo alimoshuhudia vifo vya wapendwa wake wote ambao walichomwa sindano ambazo na wazi kabisa hizo zilikuwa na sumu mpaka walifariki. Hakika yalikuwa na machungu yasiyo kifani kwake. Alikuwa anakumbuka tukio hilo ambalo aliwezi kufutika kabisa kichwani mwake. Lilikuwa ni tukio ambalo lilibadilisha kabisa maisha yake na kumfanya aishi kwa kujificha ficha mpaka leo. Na sio yeye peke yake tu, na hata binti yake Tensia pia hawezi kujionyesha na kujitambulisha kwamba ni mtoto wa Neema ama Hamisi. Hakika machungu yalizidi na kumfanya Neema ashindwe kabisa kuzuia machozi yaliyokuwa yanatoka kwenye macho yake. Kama ningetoa ujauzito ule, hakika nisingekuwa na kumbukumbu yoyote na Hamisi, alikuwa anawaza vile Neema kabla hajastuliwa na mtu mmoja kutoka nyuma yake. Oh, ni sinema, karibu. Vipi, kuna usalama kweli? Ilikuwa ni sauti ya kike ya mwanamke mtu mzima. Neema alifuta machozi haraka kabla hajageuka na kisha kumtazama mwongeaji alikuwa ni nani, ambaye huyu alikuwa anafahamu kabisa kwamba alikuwa ni sister mdogo Magdalena Doto kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita. Alikuwa mita chache nyuma yake anatembea tu taratibu kuja pale ambapo alikuwa amesimama. Oh sister, tumsifu Yesu Kristo, alizungumza pale Neema huku akiwa anajaribu kuchangamka na kutembea kumfuata sister huyu ambaye pia mara baada ya kuona vile alisimama na kisha kumsubiri. Milele amina. Yani tulikuona kwa mbali tukaanza kuuliza yule ni nani? Sister Marieta akasema kwamba ni wewe, ndio nikaja kukuona hapa. Alizungumza vile Magdalena Doto. Sasa walikuwa wanatembea kwa pamoja kuelekea kule kanisani ambako huko alipotazama vizuri kweli aliona masista wawili wakiwa wamesimama tu wanawatazama, na huko nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na matabasamu. Mmoja alikuwa ni Sister Marieta, na hapo mapigo ya moyo ya Neema ambaye sasa ni mama mtu mzima yakaanza kwenda mbio. Ni kama alikuwa ameingiwa na hofu ya ghafla hivi. Alikuwa anaona kwamba ilikuwa ni ngumu sana kujieleza mwenyewe mbele ya Sister Marieta juu ya binti kipofu aliyefanana na binti yake ambaye yeye binafsi anafahamu kwamba ni kweli kabisa alikuwa ndio binti yake Tensia. Tumsifu Yesu Kristo. Neema, alisalimia vile Sister Marieta ambaye kiumri walikuwa anaelekeana kabisa na Neema. Alisalimia kwa uchangamfu mkubwa na kwa alikuwa anamtazama Neema, japo ndani ya moyo wake kulikuwa na mshangao fulani hivi kwa ujio wa ghafla wa Neema pale, akitaka kuhusianisha na tukio la jana la kumpigia simu Sister Magdalena kumwelezea juu ya kumwona msichana ambaye alikuwa anafanana kabisa na msichana mwingine kwenye picha nyumbani kwa Nesi Neema. Milele amina Sister Marieta, aliitikia vile Neema huku akiwa anausoma uso wa Marieta kujua alikuwa ameshukuliaje ujio wake pale, maana mapokeo yake ndiyo kielelezo cha ufahamu wa chochote kuhusu yeye pamoja na binti yake. Karibu sana Nesi Neema, naona leo umetukumbuka na kuamua kutushtukiza, alizungumza vile Marieta ambaye hakutaka kugusia swala lolote juu ya mashaka yake kuhusu yule msichana aliyekuja na yule kijana Elvis pale kanisani kusali jana. Ni muda mrefu sana sister, nimeona leo nije kuwatembelea kidogo tu, Alizungumza vile Neema ambaye alianza kuondoa hofu moyoni mwake mara baada ya kutokuona dalili za kuwa na mashaka usoni kwa Sister Marieta. George pamoja na Chiza walikuwa pale msibani wanajiandaa tu kwenda kwenye mazishi. Hakika George alikuwa anawaza kitu gani cha kufanya, maana alikuwa anajihisi kuchanganyikiwa kweli kweli kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda. Bila mpango umevurugika tayari. Vijana wanne wameuawa kinyama kweli kweli. Msaada umeonekana kwenye video ya tukio la Mtini Pabu. Gari nalo linafuatiliwa. Mbona kama linakaribia kubainika hivi jamani? Alikuwa anawaza vile George ambaye hajawahi kabisa kujutia tabia yake kutoka akiwa mdogo mpaka leo hii, na alikuwa hajawahi kabisa kushindwa pale ambapo anapanga jambo lake. Chiza, tuna kila sababu ya kuzidi kuwa makini hapa. Nadhani Neema anaweza kutuzidi akili. Alizungumza pale George kwa kunong'ona huku akiwa anatembea na waombolezaji wengine kuelekea makaburini kwenye mazishi. Hata si yule mzee anafanya kazi gani yule? Yaani kila kitu ambacho tunakifanya kinavurugika tu. Ameshindwa kumtumia Elvis kama alivyotuahidi. Tumeshindwa kujua Neema yuko wapi kama alivyotuahidi. Bado tunatoa pesa tu kwa ajili yake kila siku. Alilalamika vile Chiza kwa sauti ya chini. Chiza, usimlaumu kabisa yule mzee. Unajua hili suala la safari hii ni ngumu, sijawahi kabisa kuona. Wewe mwenyewe unaweza kuona jinsi gani hata huyo mpelelezi anavyohangaika kumpata muuaji na badala yake anagundua kuhusu sisi. Alizungumza vile George, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaingia ujumbe. Alifungua haraka ujumbe ule, ungeweza kusema kwamba labda alikuwa anausubiria hivi, lakini hapana, ni kwamba kwa sasa alikuwa na shauku kubwa sana ya ujumbe kutoka kwa RC Kachinga. Ilikuwa ni kutokana na hatua ya mambo yaliyokuwa yamefikia. Kwa ni makini sana kwa kila kitu, maana Elvis ameshaenda Mtini Pabu tayari. Ndivyo ujumbe ulivyokuwa unazungumza vile, na ulikuwa unatoka kwa RC Kachinga. George alimtazama Chiza ambaye alikuwa makini sana kumtazama George kusubiri taarifa ya ujumbe ule ulioingia kwenye simu yake. Vipi kaka, kuna jipya? Aliuliza vile Chiza kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. George hakuzungumza kitu zaidi ya kumpatia simu Chiza asome ile SMS ya mwenyewe. Sasa tunafanyaje hapa? Mungu wangu, unaona sasa? Yaani ameshindwa kabisa hata kumzuia asiende huko Mtini Pabu. Sasa tunafanyaje? Si atajua kwamba tulikuwa na Ngaga sisi? Alizungumza vile Chiza kwa sauti ya chini iliyotawaliwa na walalamishi kweli kweli. Chiza, cha kujilaumu. Cha msingi ni kufanya kile ambacho tumeelezwa. Wewe kuwa makini tu. Kuwa na Ngaga hakumaanishi kwamba tunajua sababu ya kifo chake. Kila utakachoulizwa kuhusu yeye wewe kataa kwamba hujui lolote ile, na kwamba pale Mtini Pabu tulikuwa katika maongezi ya kibiashara tu. Alizungumza vile George kwa sauti ya kunong'ona na kuelekea anachukua simu yake kutoka kwa Chiza. Sawa George, lakini ni kwa nini asingezungumza na huyo mpelelezi kusudi asitusumbue? Na ikiwezekana muue mara moja huyo muuaji siku akimuona. Alishauri vile Chiza aliyekuwa karibu kabisa na George wakiwa wanatembea taratibu pembezoni mwa kundi la watu waliokuwa wanaomboleza msibani pale. Chiza, bado hujajua tu kwamba Elvis anasaidiwa na muuaji. Hata Elvis mwenyewe anafahamu kabisa hilo, na na uhakika kabisa kwamba ataweza kumuua. Mzee tu ataendelea tu kushirikiana naye. Hebu na tukio la leo au lile la pale Mawasiliano House pale, ni wazi kabisa muuaji anamsaidia Elvis, na sijui kabisa ni kwa nini anafanya hivi. Alizungumza vile George huku akiwa anaendelea tu kutembea. Kilipita kimya kifupi wakiendelea tu kutembea taratibu pembezoni mwa kundi la watu wengi waliokuwa wanaenda mazishini. Kila mmoja alikuwa na tafakari lake tu juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na wa kwanza kuvunja ukimya alikuwa ni George. Chiza, lazima tufanye jambo hapa, vinginevyo na sisi tutaisha muda si mrefu. Alizungumza vile George kwa sauti ile ile ya chini ambayo ilikuwa imezidiwa na nyimbo za maombolezo kiasi cha kushindwa kabisa kusikika kwa watu wengine. Hicho ndicho kitu ambacho kimebaki hapa. Tunatakiwa kujihami sisi wenyewe, lakini sasa tutajihami vipi? Maana tayari Ngaga ameuawa mbele ya mlinzi wake mwenye SMG. Alizungumza vile Chiza Kajoro akionekana kutilia mashaka uwezo wao katika kujilinda wenyewe na ulinzi walionao. Nadhani sasa inabidi tukutane baada ya kutoka hapa. Nitaenda nyumbani kuoga na kubadilisha nguo, halafu niende gereji mara moja. Nitaenda kukutana na akina Bando nikague kama umeshabadilisha namba za gari, na kisha nitakutafuta tuonane. Alizungumza vile George ikiwa ni ratiba yake mara baada ya kutoka pale msibani. Basi poa, na mimi nitaenda huo kuoga alafu nisubiri unipigie. Alizungumza vile Chiza na wakasisitizana kuwa makini kila mmoja. RC Kachinga sasa alikuwa ameshatoka ofisini pale makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, na alikuwa anaelekea nyumbani kwake ambako alipanga asingekaa sana, maana ilikuwa ni lazima atoke kwenda kukutana na kina George wajadiliane jinsi ya kujilinda, na huko yeye pia alikuwa anapanga kwenda kunywa pombe na kutafuta mwanamke ambaye atamliwaza usiku wa leo.
Maana alikuwa anahisi kwamba kichwa chake kilikuwa kinazidi kuvurugika kweli kweli. Nao washenzi akina Elvis hawa ndio wanazidi kunichanganya mimi hapa. Lakini sielewi kabisa jinsi alivyookoka kwenye mpango wa kumuua huyu mshenzi huyo. Alikuwa anawaza vile Kachinga akiwa ndani ya gari tu, na huko kichwani mwake alikuwa anahisi kwamba kuna jambo anatakiwa kulifanya kwa ajili ya usalama wake na familia yake mwenyewe. Nalo ilikuwa ni kusafirisha familia yake yote kuipeleka Morogoro, nyumbani kwao mke wake ambako alikuwa amemuoa. Maana alikuwa anahisi kwamba muuaji anashindwa kumfikia na kumuua yeye kutokana na ulinzi wa askari wa jeshi la polisi. Kwa hivyo mke wake anaweza kuwa sababu ya yeye kuuawa kirahisi kabisa pale muuaji atakapoamua kumteka na kutoa sharti la kubadilishana naye. Hapa sina jinsi zaidi ya kumhamisha tu mke wangu na watoto wakija likizo, safari wasifikie huko kabisa mpaka ile jambo litakapokuwa sawa. Aliwaza vile Kachinga ambaye sasa alikuwa anaumiza kichwa kujua kinachosababisha mipango yake ishindikane ni kitu gani. Nadhani Elvis atakuwa na mawasiliano ya karibu sana na huyu muuaji huyu. Amewezaje kufahamu kwamba Elvis anaelekea TRM na ni kwa nini akaenda kumsaidia wakati anajua kabisa kwamba Elvis anamsaka yeye usiku na mchana ili kusudi amfikishe kwenye mikono ya sheria, alafu anaenda kumsaidia tena asiuawe. Alikuwa anawaza vile Kachinga na kuanza kupata mashaka juu ya Elvis pamoja na muuaji. Hapa lazima muuaji yupo karibu sana na Elvis na anafuatilia kila kitu ambacho anafanya. Na imekuwaje jana usiku mauaji yametokea pale Las Vegas na kumtumia ujumbe Elvis? Na alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajua kwamba Elvis yuko mahali pale. Alikuwa anawaza vile Kachinga ambaye leo hakuenda kabisa msibani kumzika Ngaga, na kwa alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kutuma ujumbe kwenda kwa George. Tukutane jioni, tafuta sehemu nzuri yenye usalama wa kutosha. Ndivyo ilivyokuwa inasema SMS ile iliyotumwa kwa George. Akiwa tayari ameshaonja kiasi fulani cha kilevi kilichomo kwenye mvinyo uliochachushwa, Elvis akiwa na Tensia ndani ya bajaji ambayo tayari ilikuwa imesimama kwenye maegesho ya Las Vegas Motel ambayo mida hii ilikuwa na magari machache sana. Wao walishuka kutoka kwenye bajaji hiyo. Elvis alilipa gharama zote za bajaji kutoka Mtini Pub mpaka pale Las Vegas. Alianza kuelekea kwenye eneo la vinywaji ambalo hili lilikuwa lina watu wachache sana mida hii. Tensia alikuwa ameshaona jambo hilo, japo Elvis hakuwa amemwambia chochote kwamba alikuwa anaelekea kule Las Vegas. Elvis, mbona kama hapa pananukia pombe? Umeamua kuhamia sehemu nyingine ya kunywa pombe? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anajifanya kwamba alikuwa na wasiwasi na mashaka pia juu ya unywaji pombe wa Elvis. Huyu mwanamke una hisia za ajabu sana wewe. Samahani, sikukwambia kwamba tunakuja Las Vegas. Nilikuwa nataka kujua mawili matatu kuhusu Ngaga na watu waliokuwa nao jana. Alizungumza vile Elvis ambaye sasa walikuwa wamekaribia sehemu ile ya vinywaji. Ni kama walipotezea tu maongezi yale na kutembea taratibu kuingia pale kwenye sehemu ya vinywaji na kuanza kuvuka meza ambazo baadhi zilikuwa tupu na nyingine zilikuwa na watu. Na wakati wakivuka meza moja ambayo ilikuwa imekaliwa na wanawake ambao mmoja wao alionekana kwamba alikuwa ni mdogo kuliko wenzake, hawakuwa wageni kabisa machoni pao. Elvis akajikuta akiwa anamtazama yule ambaye alihisi kwamba sio mgeni kabisa machoni pake, nao pia walikuwa wanawatazama kina Tensia pamoja na Elvis. Ni kama walikuwa wanajadili jambo kuhusu wao na sio kingine bali ni kuhusu uzuri wa mrembo kipofu msichana huyu. Bali ilikuwa na uzuri wa mrembo kipofu. Msichana huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Latifa. Ni msichana ambaye jana alikuwa na RC Kachinga. Japo Elvis alimuona kwa muda mfupi tu, lakini hakuweza kumsahau msichana huyu ambaye alikuwa ni mdogo tu kiumri, lakini alikuwa amejazia kweli kweli. Elvis alimuona kwamba hakuwa ni mgeni kabisa machoni mwake. Yes, kazi imekuwa rahisi sana sasa, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya chini huku akiwa anaendelea tu kumkokota Tensia kuifuata meza moja ambayo hii ilikuwa tupu kabisa. Ilikuwa na kama meza nyingine tupu ambazo zilikuwa tupu kabisa mahali pale muda huu wa jioni. Kwa nini unasema hivyo? Umeshampata wa kumuuliza tayari? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya kunong'ona pia, ambaye tayari alishajua maana ya Elvis kuzungumza vile. Ndio, kuna mwanamke mmoja hivi hapa jana nilimuona akiwa amekaa na bosi wangu, nadhani atarahisisha kazi vizuri tu. Alizungumza pale Elvis kwa sauti ile ile ya kunong'ona, na huku alikuwa anaweka vizuri kiti na kumsaidia Tensia kukikalia, na kisha naye pia alikaa na kutazama kule alipokuwepo yule mwanamke aliyekaa na wenzake. Meza yao ilikuwa na chupa moja tu ya maji ambayo hii alikuwa anakunywa yule mwanamke, na kulikuwa na chupa mbili za soda mbele ya wale wengine. Aliona bado akiwa anawatazama tu, hakutaka kuumiza kichwa kufikiria kwa nini walikuwa wanawatazama. Alijua kabisa fika kwamba walikuwa wanatazama kutokana na mrembo kipofu Tensia ambaye alikuwa naye. Yupoje huyo mwanamke mwenyewe? Kwa nini mzuri mzuri eh?
Aliuliza vile Tensia kujifanya kuvuruga hivi. Hakika Elvis asingewaza kwamba Tensia pia yupo kwenye uchunguzi wake binafsi kama alivyokuwa yeye. Hapana, ni waajabu ajabu tu, sio mzuri wala kitu gani, alijibu vile Elvis huku akiwa anamuondoa Tensia wasiwasi, na alikuwa anapunguza wivu na maswali mengine zaidi. Kwani na mimi nani mzuri? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ambayo angeitambua kwamba bado alikuwa na mashaka juu ya ujibuji wa Elvis, maana tayari Tensia alikuwa ameshamuona yule mwanamke vizuri tu. Tensia, tafadhali bwana, unaweza kuacha kujifananisha na wanawake wasioeleweka, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatazama kushoto na kulia kama angemuona mhudumu. Ni kweli alimuona mhudumu mmoja wa kike, alikuwa anahudumia meza nyingine mita kama 30 kutoka pale ambapo alikuwa amekaa wao. Akaitazama ile meza waliokalia wale wanawake watatu, akawaona bado walikuwa wanatazama upande wao tu. Akanyosha mkono hewani ikiwa ni ishara ya kuwaita. Hapa akamwona yule mwanamke akiwa anatabasamu kwa akiwa anainuka na kisha kuwafuata. Tensia aliona kitendo kile vizuri tu, japo alikuwa anajifanya kwamba amekaza macho mbele tu kama kipofu. Usingeweza kujua kabisa kwamba alikuwa anaigiza kwamba yeye ni kipofu. Msichana yule mrembo mrefu mwenye umbo la kuvutia na alitembea kwa mwendo wa madaha, huku wenzake walikuwa wanamsindikiza tu kwa mwendo wa kimbea kimbea hivi mpaka alipofika ile meza. Mambo, alisalimia vile yule mwanamke mara baada ya kuifikia ile meza ambayo alikuwa amekaa kina Elvis, na uso wake ulikuwa unachanua kwa tabasamu tu na macho yake yalikuwa amekaza kwa Elvis. Safi tu, niletee juisi kubwa kubwa ya embe. Tensia ndo aliyedakia vile haraka kuitikia salamu ile. Hapo Elvis na yule mwanamke wakatazamana na kutabasamu tu kimya kimya. Tensia, nani amekwambia kwamba yule mhudumu? Nimemuita kusudi nimuombe ndo atuitie mhudumu, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya upole na kisha akamgeukia yule mwanamke, na kabla hajazungumza lolote Tensia akashusha kitu kingine. Oh, kama sijakosea basi atakuwa ndio yule mwanamke mzuri mzuri ulisema kwamba umemuona, alizungumza vile Tensia kwa sauti ambayo sijui hata tungeipatia jina gani katika aina za sauti. Yaani alikuwa amenong'ona au alikuwa amezungumza taratibu, maana wote watatu walisikia na kumfanya Elvis ajisikie aibu kidogo na kumtazama yule mwanamke ambaye alimuona naye pia akiwa anatazama kwa jicho la kushawishi hivi huku akiwa anatabasamu kijitabasamu fulani hivi cha mtego. Samahani sana kwa usumbufu dadangu, nadhani wewe sio mhudumu hapa, si ndio? Alizungumza pale Elvis kuondoa ngoma juani. Ndiyo, lakini ninaweza kukusaidia kuleta kitu ambacho nahitaji, maana naona hapa kuna wahudumu wachache sana, alizungumza pale yule mwanamke ambaye nadhani alikuwa ameshaanza uhakika wa kumnasa Elvis kwenda kupeana raha, na kwa naye pia akidhania kwamba ataondoka na pesa, maana dalili alikuwa ameshaziona mara baada ya kumsikia yule mwanamke kifufu ambaye hata jana alimuona hapa ba. Alikuwa na mvulana huyo huyo kusema kwamba Elvis alisema kwamba amemuona msichana mzuri mzuri, na wakati ule ule yeye mwenyewe alimuona akiwa anamkodolea macho toka alivyokuwa anaingia. Mwanamke huyu hakujua kabisa kwamba macho yale yalikuwa ni kwa ajili ya kutambua kwamba ndiye yule aliyekuwa na kachinga jana usiku au la. Asante sana dadangwe, mimi naitwa Elvis na huyu anaitwa Tensia, alizungumza pale Elvis huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000. Nafurahi sana kukufahamu, mnapendezana sana. Mimi naitwa Latifa, alizungumza pale yule mwanamke huku akiwa anajitabasamulisha mwenyewe na macho yake alikuwa ameyakaza tu kwa Elvis. Na kabla Elvis hajajibu chochote, Tensia akadakia, una jina zuri zuri kama wewe mwenyewe, alizungumza pale Tensia huku akiwa anatabasamu na macho ameyakaza tu mbele. Elvis pamoja na Latifa wakamtazama kwa pamoja, walimuona macho yake ameyakaza mbele tu na kisha wakatazama na kujikuta wakiwa wanacheka kwa pamoja. Tensia, wewe umemuona saa ngapi kama ni mzuri jamani? Aliuliza pale Elvis kwa sauti fulani ya kushushwa hivi au kukosoa kama wanavyoweza kusema. Kwani wewe umenidanganya kwamba huyu mwanamke ni mzuri? Mbona wewe ndio umeniambia kwamba ndio mzuri? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anacheka kidogo, kicheko ambacho Elvis pamoja na Latifa hawakukijua kabisa maana yake ya kwamba Tensia alikuwa anajicheka mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa anaweza kuwaigizia. Lakini ni kicheko ambacho Latifa na Elvis kiliwafanya watabasamu kwa kuoneana aibu hivi. Dada, naomba nichukulie waini moja nyekundu pamoja na soda moja, lakini pia vinywaji kwa ajili yako na wale marafiki zako wale. Wakati huo pia nitakuomba wewe uje kukaa hapa karibu na sisi kama hautojali, alizungumza pale Elvis, na hapo akamwona yule mwanamke akiwa anaacha tabasamu pana mdomoni mwake. Ni wewe tu vile ambavyo utapenda. Hilo ndo jibu ambalo Latifa alikuwa amelitoa, ambalo aliliita kwa sauti nyembamba yenye aibu ya kuigiza hivi, na kisha alielekea upande wa kaunta kwa mwendo wa madaha na alikuwa anatikisa makalio yake ambayo ungesema kwamba hakuvaa nguo yoyote ile ndani, zaidi tu ya kuvaa kisuruali kidogo kilichokuwa kinambana ambacho wengi wanakiita tight. Elvis, unaongeza tena waini nyingine?
Ili baadaye unifanyie kama ulivyofanya jana usiku, useme kwamba ulikuwa usingizini. Alizungumza vile Tensia, na hapo Elvis alitabasamu kimya kimya hivi. Tensia bwana, nimekwambia kwamba sirudi tena mwenzako. Nitakuwa makini mama eh. Alijitetea vile Elvis kwa sauti fulani ya kujutia hivi, lakini usoni mwake alikuwa anacheka akizania kwamba Tensia hakuwa anamuona. George mara baada ya kutoka msibani alielekea moja kwa moja nyumbani na kujiweka sawa, na kisha akaelekea gereji akiwa na mlinzi wake, ambapo hakutumia muda mrefu sana kufika gereji. Ni kiasi cha mwendo wa nusu saa tu ambako aliwakuta Sada pamoja na Bando ambao tayari walikuwa wameshabadilisha namba za gari, na Bando alikuwa ameshatupa laini yake na alikuwa ameshanunua laini nyingine ya simu na kuiweka kwenye simu yake. Bando, kama kuna kipindi mnatakiwa kuwa makini basi ni kipindi kama hiki. Hasa huyu Sada huyu, maana ndo anaonekana sana kwenye video ile ya pale mtini pabu pale. Alizungumza vile George huku akiwa anajaribu kulikagua lile gari dogo aina ya Toyota Voxy. Bwana bosi, hata sijui kabisa ni kwa nini hatukuwahi kuwaza juu ya kuchukuliwa video. Alizungumza vile Bando kwa masikitiko ya uzembe waliokuwa wamefanya. Bosi, vipi kuhusu akina Makei? Kimewakuta kitu gani? Aliuliza vile Sada ambaye muda wote alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi kwa kuwa aliambiwa kwamba anatakiwa kuwa makini sana. Kilichowakuta wote wanne ni zaidi ya hatari. Yaani kama mngelogwa na nyinyi mjifanye kwenda kule TRM, basi mpaka sasa tusingekuwa pamoja kabisa. Alizungumza vile George na kuwasimulia jinsi alivyokuwa ameelezwa na RC Kachinga, na walizungumza mali matatu kwa akiwa wanasisitiza kuhusu kujiweka mbali na hatari zozote ambazo ziko mbele yao. Kuanzia sasa hivi msijibu swali lolote linalonihusu mimi, labda mseme tu kwamba kamuulize yeye mwenyewe, mimi sijui lolote. Alisisitiza vile George ambaye pia aliwaeleza kwamba wawe makini na mtu yoyote anayekuwa karibu yao kwa wakati ule, isije kuwa ni mpelelezi ama ndo muuaji mwenyewe. Kwa sasa inabidi uchukue ile IST ile voti inabidi mliacha hapa kwanza. Alizungumza vile George huku akiwa anakabidhi funguo ya gari na akachukua funguo ya ile gari jingine. Walizungumza mengi na mwisho aliagana. Lakini bado pia jiandae, kuna kazi ya Land Cruiser inakuja eh. Tunasubiri simu kutoka Dar es Salaam tu. Alizungumza vile George wakati anatembea kuelekea kwenye gari yake aina ya Mercedes Benz, na alikuwa anatoa simu yake kumpigia Chiza kumweleza kwamba yeye ndo alikuwa anatoka pale gereji na sasa wakutane wapi. Unadhani tukutane sehemu gani bwana George? Aliuliza vile Chiza ambaye kiukweli kwa sasa alikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya usalama wake. Inabidi sasa patuangalie sehemu nzuri yenye usalama mkubwa, maana Kachinga pia anahitaji kukutana na sisi na amesisitiza kwamba tukutane sehemu iliyokuwa salama. Alizungumza vile George ambaye sasa alikuwa tayari ameshaingia ndani ya gari na kwa kina Bando alikuwa anaelekea kule ambako ilikuwepo Toyota IST. Mimi nadhani tuende kule Kuchile Hotel kule, ndio sehemu ambayo ilitakiwa, ndio sehemu ambayo nadhani itakuwa ni salama zaidi, maana ina walinzi wa kutosha, fensi kubwa na pia hakuna changanyikeni kama kule Las Vegas kule. Alishauri vile Chiza na kisha walikubaliana vile, na baada ya kukata simu George akapiga kwa Kachinga na kumaliza sehemu ya kukutana kwamba ni kule sehemu ambayo inaitwa Kuchile Hoteli. Sasa tukielekea kule kanisani Matogoro ambako tayari walikuwa wameshamaliza kusali sala ya jioni na sasa walikuwa wanatoka kanisani na kuelekea kwenye makazi ya masista. Neema, uliwasiliana na Sister Magdalena? Aliuliza vile Sister Marieta wakiwa njiani wanaelekea kwenye makazi ya masista. Alinipigia simu, kwa kweli akanishangaza sana, nikasema kwamba kweli duniani wawili wawili. Alizungumza vile Neema ambaye kiukweli alikuwa anasubiri sana swali kama hilo. Alizungumza vile Neema ambaye kiukweli alikuwa anasubiri sana swali kama hilo kusudi atoe jibu lake na kuondoa wasiwasi wa Sister Marieta. Ile ndo akaamua kuja kabisa kumuona, na bahati mbaya naona leo hajaja wala mchumba wake hajaja pia. Alizungumza vile Marieta huku akiwa anacheka kidogo na Neema akacheka kidogo. Nadhani ingekuwa ni vizuri sana kama ningemuona pacha wa mwanangu jamani, lakini sikuja kwa ajili yake. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya kufagia makaburi ya mjomba pamoja na shangazi tu. Alizungumza vile Neema ambaye kiukweli lengo lake pale kuja lilikuwa ni kuja kukanusha uwepo wa Tensia kipofu. Ni vyema kuwakumbuka wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Nadhani utahitaji kulala na kufanya hivyo baada ya sala ya asubuhi. Alizungumza vile Marieta wakati wale masista wengine walikuwa wametangulia tu mbele, kwa hivyo hawakuwa wanasikia maongezi yao waliokuwa wanazungumza. Ni kweli kabisa, hata mimi nimepanga hivyo, maana leo siwezi kuwahi usafiri wa kwenda Chipole, kwa hivyo nitalala tu. Alizungumza vile Neema kwa sauti ambayo usingetilia mashaka kabisa kwamba huyu alikuwa amewakumbuka sana wapendwa wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli.
Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Hii ni Mrembo Kipofu msimu wa pili.